Kamanda wa polisi kanda maalumu ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amesema jeshi la polisi linamshikilia Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula kwa tuhuma za kuhamasisha vurugu, akitaka watu waingie barabarani kudai katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Kamanda Mambosasa amesema hayo jijini Dar es Salaam baada ya kumkamata askofu huyo wa kanisa la Moravian Uamsho, ikiwa ni siku chache baada ya kusambaa kwa video alikuwa akihamasisha watu waingie barabarani. Kamanda Mambosasa amesema walitegemea askofu ambaye ni kiongozi wa kiroho angewahubiria wananchi kufuata sheria, lakini walipoona anahamasisha watu waingie barabarani kudai tume huru ya uchaguzi na katiba mpya na kuhamasisha vurugu, ikabidi wamkamate. Ameweza kueleza hivyo Lazaro Mambosasa, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam.
Kutoa taarifa kwa umma kwamba kuanzia juzi jana kumekuwa na clip ambayo inaendelea kuzunguka kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ambayo imetumwa na mtu ambaye anajiita Dr. Emmaus Bendakila Mwamakula. Yeye anajiita ni askofu wa kanisa la Moravian Uamsho. Na katika clip ile amehamasisha wananchi waingie barabarani kwa ajili ya madai ya katiba mpya, lakini pia tume huru ya uchaguzi. Baada ya kulipata hilo tuliona sio jambo la kawaida. Askofu ambaye ni kiongozi wa kiroho ambaye tunategemea wakati wote ahubiri wananchi kuacha matendo mabaya lakini kufuata sheria bila kusubiri kushurutishwa. Tulitegemea kwamba angekuwa kinyume cha hilo, lakini tulipoona anahamasisha watu wakafanye vurugu na katika kufanya vurugu kutakuwa na vitendo mbalimbali vya uvunjifu wa amani, tulifungua jarada la uchunguzi na hadi tunavyoongea hapa tayari ameshakamatwa, yuko ofisi ya ZCO au mkuu wa upelelezi wa kanda kwa ajili ya mahojiano, na nimemwita, amefika mbele yangu, na nilichomweleza ni kwamba kitendo cha kuhamasisha watu kuingia barabarani ni kitendo cha uhalifu kama uhalifu mwingine, na nimeonya vikali kwamba asitishe mara moja kufikiria kuwaingiza watu barabarani. Kama kweli ni askofu, ni kiongozi wa kiroho, basi atumie njia ambazo zitaendelea kulinda heshima yake kwa nafasi yake hiyo anayojiita. Hatutegemea askofu awe ni mtu ambaye anakimbilia kuvunja sheria. Tunategemea askofu anapokataza kwa waumini wake wasitende dhambi, anaungana na serikali kukataza watu kufanya matendo ya kihalifu. Sasa kitendo chake cha kufanya kinyume kimepelekea yeye kukamatwa na anaendelea kuhojiwa. Lakini waombe wa Tanzania wengine ambao waliisoma ile clip waipuuze, kwa sababu yeyote ambaye atajaribu kuungana naye kwa sababu zozote zile, basi ajue kwamba ataishia kwenye mikono ya dola. Tutamkamata kama tulivyomkamata huyu anayehamasisha, atahojiwa na mwisho watachukuliwa hatua kali za kisheria ili kuendelea kulinda nidhamu ya kutotaka kuvunja sheria, lakini kuleta taharuki ndani ya jiji letu la Dar es Salaam. Lakini niungane na Baba Askofu ambaye ni mkuu wa kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Mashariki. Wametokea wamekanusha hadharani kwamba kanisa halina mpango huo. Pengine haya ni maoni yake binafsi ya kujaribu kushawishi watu, labda kutafuta umaarufu.